Ambaye ndio Mrs. Chacha Wambura. Kwa nini ninaomba kura? Ni mtu nayemfahamu, ni mtu ambaye ana akili nyingi sana, ni mtu ambaye akipanga mikakati lazima aitimize, na ni mtu ambaye amejipambanua katika juhudi, na ndio maana amesema anataka kazi na matokeo, na juhudi hupimwa na matokeo. Kwa hiyo ndugu zangu Wanageita wenzangu, nyinyi ni Wanageita wenzangu kwa sababu tumekuwepo Geita kwa muda mrefu na tunaifahamu Geita, na haya anayoyasema anamaanisha ataenda kuyafanya. Na kwa nini ataenda kuyafanya? Niwaambie, huyu amenilipia mahari, bado yuko chuo, yani ni kwamba mwanafunzi, lakini aliamua kulipa mahari. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na mpango mkakati na akaamua ufanyike. Kwa hiyo anaweza, akiamua jambo analifanya. Na kwa maana hiyo sasa niwaambie swala la mwisho ni kwamba tunaenda kupanda mbegu. Unapopanda mbegu unaweza ukapanda kwenye udongo mzuri au udongo mbaya. Kwenye udongo mzuri mbegu yako itaota, na mdongo mzuri si mwingine ni Chacha Mwita Wambura.
Makofi na vigelegele.
Na kitu kingine, katika 1000 ikipungua moja sio 1000 tena, hiyo ni 999. Kwa maana hiyo sasa tukapiga kura nyingi za kutosha, ni kuhakikisha kwamba wote tunapiga kura bila kusema kwamba hajapingwa. Kwa hiyo tukapiga kura za kutosha. Hata kama uko hospitali hakikisha unaomba daktari akuruhusu ili ukapige kura.
CCM oye! Lakini hiyo Geita mpya, hii kazi na matokeo, tunamaanisha tukifanya kazi tuyaone matokeo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaenda kuianzisha Geita mpya yenye kazi na matokeo. CCM oye! Nataka kuwaambia jambo moja. Najua watu wote hapa wanajua mimi nimepita bila kupingwa, lakini kupita bila kupingwa si sababu. Maana mimi niliyepita bila kupingwa nimejikuta na wapinzani wawili. Mpinzani namba moja, watu wanasema ameisha shinda, ameisha shinda huyu, hamna haja ya kwenda kumpigia kura. Huyo ni mpinzani namba moja. Lakini mpinzani namba mbili ni yule ambaye tunaenda kupigiwa kura ya ndio na hapana. Kwa hiyo kuna mpinzani anaitwa hapana. Ndugu zangu watu wa Geita, ndugu zangu watu wa Geita, ili mumpate Chacha tunahitaji kwenda kupiga kura tarehe 29 mwezi wa 10. Tuache kusema ameshashinda, twende tukampigie kura ili aweze kushinda. Hata shinda mpaka tupige kura, na tukienda kupiga kura twende tupige kura za ndio.